Naitwa Dalmus Sakali. Sehemu bila shaka mbili kama kawaida, lakini nitakuwa naye mwalimu mmoja huyu katika sehemu ya kwanza na vilevile sehemu ya pili. Lakini juma limekuwa vipi? Hali vipi pale ulipo? Mipasho ya hapa na pale, kipi kimejiri, wapi, kivipi? Siasa za Mau zimeonekana kuendelea zaidi na sana, kuhusiana basi na ule uhamisho ama ufurushwaji wale ambao wamekalia visivyo ama wamekalia katika ardhi ambayo ni ya serikali kulingana na serikali. Ni gumzo ambalo limekuwepo na bado huenda likawepo kwa muda mrefu kwelikweli. Kando na hilo, zungumzia wale makurutu wa jeshi kuweza kufuzu pale Eldoret, hafla ambayo ilihudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta katikati mwa juma. Kando na hilo vile vile zungumzia Mariga. Ndio hivyo basi, kadi nyekundu, kakata rufaa na siasa zinazozunguka masuala hayo yote, na vile vile yule Imran kuweza kupewa tiketi ya chama cha ODM kwa kuwania uchaguzi mdogo maeneo ya kule Kibra, Nairobi. Kando na hilo, chanjo dhidi ya ugonjwa wa malaria imeweza kuzinduliwa rasmi nchini kufanya taifa hili kuwa taifa la tatu barani Afrika kuwa na chanjo hiyo baada ya taifa la Malawi na vile vile taifa la Zambia. Natumaini Zambia, alafu Kenya basi taifa la tatu. Chanjo hiyo itakuwa inatumika katika magatuzi manane ya kwanza nchini yakiwemo magatuzi ya Homa Bay, Siaya, Kisumu, Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma, yakiwa ni miongoni mwayo ambako chanjo hiyo itakuwa inatumika. Ni mojawapo ya taarifa ambayo vile vile imekuwepo juma hili zima. Na kando na hilo, masuala ya usalama, utovu maeneo fulani, maeneo kadhaa nchini, na vile vile kuna yule mfanyabiashara Cohen ambaye baada ya sakasaka hatimaye mwili wake umeweza kupatikana na yule mkewe basi yupo kizimbani kuhusiana basi na kifo cha mumewe. Taarifa hiyo inaonekana vile vile kuchukua mkondo si mkondo. Mazungumzo kemkem yanazunguka vile vile mauaji hayo. Karibu mtazamaji, michezoni au kimataifa, Roberto Mugabe, anaitwa Robert Gabriel Mugabe. Kama kuna kiongozi ambaye nimeona pana mahali ya kukinzana kwa hisia na maoni kumuhusu, basi sijaona kama si Robert Mugabe. Kule Zimbabwe kuna wanaohisi kwamba anafaa kusherehekewa, kuna wanaohisi kwamba alikuwa ni dhalimu kiasi kwamba hafai kusherehekewa. Lakini mwisho wa siku maziko yatakuwa yanaandaliwa na hatimaye serikali na familia zimeafikiana kwamba aweze kuzikwa katika makaburi ya mashujaa katika mji mkuu Harare. Kumbuka kumekuwepo mvutano kweli kweli kuhusiana na swala hilo zima. Na kando na hilo, michezoni, ligi mbalimbali, michuano yarejelewa tena leo, kesho, jana. Bila shaka wanaspoti wetu watakuwa ange kuweza kukuletea kila tukio kutoka viwanjani. Karibu, naitwa Dalmus Sakali. Mwalimu Onyango,
Sijambo mwalimu.
unaitika vipi? Nikana kwamba uko
Ni baada ya kusikiza habari nyingi kutoka kwako, sasa ikabidi ni
Asante, asante, asante. Ni mwalimu ambaye tumezungumza naye sana mtandaoni, na bila shaka ni mojawapo walimu ambao wanasema sisi tufuatilia dawati la lugha tu na tupenda jinsi kazi inavyoendelea katika dawati la lugha. Kumbuka kadri siku zinavyosonga ndivyo kipindi hiki kinaendelea kuvutia, si walimu, si mabingwa, si maprofesa, si wahadhiri, si wanafunzi, si wapenzi wa lugha ya Kiswahili kijumla. Kwa hivyo yeye basi kasema kwamba apate nafasi vile vile kuwa nasi katika kipindi hiki. Ni mwalimu katika shule ya upili ya wasichana ya Turbo katika kaunti ya Uasin Gishu, Uasin Gishu, japo karibu na mpakani na kaunti ya Kakamega.
Kaunti ya Uasin Gishu. Uasin Gishu ni karibu na mpakani. Ukiangalia lile soko la Turbo liko katika mpaka wa Kakamega na Uasin Gishu.
Naam. Uasin Gishu. Aha. Karibu sana mwalimu katika kipindi hiki na mwanzo ni kukongole kutokana na kazi safi ambayo unaifanya katika juhudi hizi za kukuza lugha tukufu ya Kiswahili.
Asante.
Isisahaulike kwamba ni mtahini wa mtihani wa kitaifa kidato cha nne karatasi ya tatu. Kwa hivyo katika sehemu ijayo tarajia mengi kabisa kutoka kwake kuhusiana na karatasi ya tatu. Lakini sehemu hii tunajadili karatasi ya pili, lakini sehemu ya sarufi. Jicho moja tumeweka katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE mwaka huu 2019. Tunajaribu kuangazia karatasi hii ina sehemu zipi kwa mfano. Kando na hilo, tunajaribu kuangazia sehemu ipi inakuja wapi, makosa yepi hufanywa wapi, sehemu ipi imepuuzwa, pana hatari zipi, na ni vipi mwalimu na vile vile mwanafunzi wanaweza wakadurusu karatasi hii ya pili, hasa sehemu ya sarufi. Kwa hivyo chini tutajikitisha katika sehemu ya sarufi, tukizungumzia mengi kabisa. Mwalimu, Turbo, hali vipi?
Turbo, tuko salama.
Mabinti zetu wanatia bidii tena katika maandalizi yao ya mtihani wa kitaifa, na ni wasichana wazuri, wanatia bidii.
Naam.
Mwalimu mkuu amehakikisha kwamba kila juhudi imefanywa kuhakikisha kuwa wasichana wanasoma, walimu wana motisha tena ya kufunza na masuala ya aina hiyo. Katika maandalizi ya Kiswahili kiidara tunafanya mitihani mingi tu kwa sababu Kiswahili ni utendaji.
Naam.
Mwanafunzi asipoandika hutajua makosa yake. Ukisema darasani tu huenda asiweze kuandika ipasavyo katika mtihani wa kitaifa. Ndiposa tunajaribu kadri ya uwezo wetu, kila mara tunaketi katika idara. Mkuu wetu wa idara ni Bisereto.
Naam.
Tunakutana, tunazungumza kuhusu jinsi ya kutaini ni mitihani ipi ambayo ni sehemu zipi tutajikita kwazo na masuala ya aina hiyo. Kwa hivyo naona tukipita mtihani, mwanafunzi akipita mwalimu amepita.
Na akifeli?
Mwanafunzi akifeli mwalimu amefeli.
Naam.
Hiyo ndio falsafa yangu katika ualimu kwa muda wote ambao nimekuwa nikifunza na ninaendelea kufunza.
Darasa ambalo mnalo sasa hivi, siku zote nilikuwa naambiwa, hata nakumbuka nikiwa mwanafunzi, ungesikia walimu wanasema hili mwaka huu hapa tumetoka bure. Na unaona juhudi hata zinaanzishwa mapema kusukuma darasa la sita, wapata washapuuza la nane, la saba, ama kama shule ya upili washasema ili la nne wacha tuwasukume tuwaende, lakini juhudi zote tuweke labda kidato cha tatu, kwa sababu hapa tunaona tunaweza tukapata kitu. Zungumzia darasa la mwaka huu labda ukilinganisha na mwaka uliopita kwa mfano.
Darasa letu la mwaka huu ni darasa zuri tu. Wanafunzi wanatia bidii. Ukiwalinganisha na mwaka wa jana, hatuwezi kusema kwamba wanafunzi wa mwaka jana walikuwa wazuri, wa mwaka huu walikuwa wazuri, ni wazuri kuliko wa mwaka jana. Kile ambacho tunasema ni kuwa ni wanafunzi wanaofahamu lugha, lakini wanahitaji usaidizi.
Naam.
Wanahitaji kusaidiwa na sisi walimu, kila mara tuwe nao tukiwasaidia. Ni kama mwaka jana tu, zile juhudi zote tulizotia katika kuwaboresha ni zile zile juhudi ambazo tumezitia tena mwaka huu. Tofauti ni kwamba baada ya kufanya jambo, tuseme umefanya jambo hili, umepata hiki, utatafuta njia bora zaidi za kuhakikisha kwamba kile ulichopata wakati uliopita una kiboresha zaidi. Kwa hivyo zile juhudi tunazofanya ni kuhakikisha kwamba labda makosa tuliyofanya mwaka jana ya hapa na pale, matukio ya hapa na pale miongoni mwa wanafunzi, haswa katika Kiswahili, matokeo ambayo kuna maswala fulani fulani ukiyarejelea. Kwa mfano uandishi wa insha, tumeboresha juhudi zetu kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaandika insha ndefu, insha zenye maudhui ikilinganishwa na hapo awali ambapo tulikuwa tuki
Naam, mtazamaji, awali tuliangazia karatasi ya kwanza shule za upili, kwa hivyo ni sehemu ambayo labda tutaigusia sana katika kipindi hiki cha leo. Tuombe turuhusu tuangazie karatasi ya pili kwa muda mfupi, dakika kama 45, kisha baada ya hapo dakika 45 zitakazofuatia tutakuwa tunaangazia karatasi ya tatu. Na hata ninapozungumzia karatasi ya pili tunajikita katika sarufi. Tuanzie hapo. Karatasi ya pili ina sehemu gani kijumla, labda kabla tujikite katika sarufi?
Karatasi ya pili ni kodi 102 mshazari pili.
Naam.
Karatasi hii ina sehemu nne. Sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni ufahamu, pale ambapo mwanafunzi anahitajika tu kusoma kifungu, ni kama insha, kusoma kifungu kisha ajibu maswali yanayofuata katika uandishi, katika sehemu ya A ya ufahamu.
Naam. Naam.
Sehemu ya pili ni ya ufupisho. Vile vile si tofauti sana na ufahamu, kwa sababu katika ufupisho ni kile kile kifungu cha ufahamu, lakini tofauti na kile kwa yale mawazo, maudhui yaliyo katika sehemu hiyo. Mwanafunzi hupewa maswali mawili kwa kawaida. Ukiangalia karatasi nyingi za mitihani ya kitaifa miaka mingi iliyopita, swali la ufupisho huwa na maswali mawili sehemu hiyo ya ufupisho. Swali la A, swali la B, nakala safi, nakala chafu kunradhi, kisha nakala safi. Swali la B, swali la A, swali la B, nakala chafu, Nakala safi. Sasa mwanafunzi huhitajika kusoma, afahamu kifungu hicho, na huulizwa maswali mawili kwa kawaida. Swali la kwanza, huenda mwanafunzi akaulizwa aeleze ujumbe ulio katika kifungu hicho cha ufupisho. Swali la pili, mwanafunzi huenda akaulizwa adondoe mawazo yaliyo katika aya fulani. Aghalabu katika utafiti wangu na uchambuzi ambao nimefanya, utapata kwamba mwanafunzi ulizwa aya za kwanza tatu, aya za mwisho tatu, lakini walimu na wanafunzi wafahamu kwamba katika sehemu ya ufupisho kuna mambo mawili makuu. Jambo la kwanza ni kule kufahamu na kufupisha. Kufupisha, umepewa maneno mengi, sasa umeambiwa dondoa, chukua maneno ambayo ni muhimu tu, alafu uyaandike katika nakala chafu na kisha nakala safi. Ile nakala chafu tu ni ya maandalizi, mwanafunzi anajiandaa. Mara nyingi mimi huwahimiza wanafunzi sehemu hiyo ya nakala chafu utaandika kulingana na zile alama zilizo kwenye swali. Kwa mfano, kwa maneno 40 hadi 50, fupisha aya tatu za mwanzo kwa maneno 40 hadi 50. Lile swali lina alama 6. Wakati mwingine mtahini aweza kuweka mabanoni alama moja ya utiriko zikawa alama 5. Maudhui yaliyo pale katika hilo swali la alama 6 huwa maudhui 5. Kwa hivyo mwanafunzi anapodokeza hoja 5 katika nakala chafu, hizo hoja 5 aziandike kama aya moja kwenye nakala safi, atapata alama zote 6. Alama moja ya utiriko ametiririsha. Mtiriko si lazima uwe na vile viunganishi na nini. Kuna mambo mawili unapotirisha kazi hiyo, kuna hiyo sehemu ya kuweka viunganishi ndio, lakini kufululiza hoja zilivyo katika ufahamu wenyewe. Jambo la pili, huo ufupisho. Nimesema kwamba ufahamu na ufupisho hayo ni mambo mamoja tu.
Naam.
Alafu sehemu ya swali la pili la ufupisho, kuna kule kufahamu.
Yaliyomo sasa.
Kufahamu yaliyomo uelezwe kwa mfano kwa maneno 40 hadi 50 au maneno 60 hadi 70, eleza matatizo yanayowakumba watoto mayatima kwa mujibu wa sasa hapo ni kufupisha ndio, lakini lazima mwanafunzi aelewe kuna mambo ambayo au kuna matatizo yanayowakumba watoto ambao ni mayatima.
Aha. Kulingana na ufahamu. Uelewa. Kwa hivyo ukigonga nje hoja, namaanisha kwamba mwisho wa siku haijalishi utaandika mtiririko upi, haijalishi utalingania, utaweza kuzingatia idadi ya maneno, kihoja tayari umegonga nje kidogo, inakutupa nje kabisa,
Unajua, mara nyingi mtahini anapomuuliza mwanafunzi angazia matatizo matano yanayowakumba akina mama kwa kurejelea kifungu hiki. Ikiwa mwanafunzi ana maarifa tu ya kufupisha, atafupisha vitu ambavyo si matatizo yanayowakumba.
sivyo?
Kwa hivyo ni lazima mwanafunzi aelewe hiyo sehemu. Anapoielewa atadondoa zile hoja ambazo zinaonyesha matatizo, na ikiwa swali la alama 7, na uangalie tena idadi ya maneno. Ikiwa swali la alama 7 kwa mfano, hizi alama 7 umeambiwa alama moja ni ya mtiriko. Ujue kwamba mara nyingi ni hoja 6. Hoja 6 hizo mara nyingi hata watainiwa wale wataini wanaangazia zile hoja zilizo katika nakala chafu. Kwa kusema hivyo, sijasema kwamba nakala chafu husaishwa.
Naam.
Zile hoja zilizo hapo ikiwa ni za kweli, mtaini ataziona kwa haraka na ikiwa zimedokezwa.
Na hilo linanikumbusha lazima mwanafunzi atumie nakala chafu. Kwa yule ambaye labda muda umekwenda, labda alikuwa amesahau sehemu hiyo. Ni jambo ambalo hatupendi kusema lifanyike, lakini kwa bahati mbaya kuna mmoja ama wawili amesahau sehemu hiyo, kwa hivyo amerejea pale pale na kukumbuka muda unakwenda, na anaamua mimi nitakwenda moja kwa moja. Ama kuna wale hujiamini tu, anahisi kwamba hoja zangu ninazo, mbona nisitiririshe tu moja kwa moja. Nakala hiyo chafu lazima mwanafunzi aijaze.
Lengo la kanseli si kumwadhibu mwanafunzi.
Naam.
Ukiangalia tu jinsi Hizo sehemu zinavyotainiwa, lengo la kanseli si kumwadhibu mwanafunzi. Ndiposa mwanafunzi anapoandika nakala chafu, ni mambo ambayo kama ulivyodokeza hatupendi kuambia wanafunzi darasani, usiandike nakala chafu, usifanye hivi. Mwanafunzi yule ambaye ameachwa na muda
Naam.
aweza kuandika nakala chafu ilivyo
Kuiwacha.
bila kupiga mstari kwenye nakala chafu. Unajua ule mstari unaonesha kwamba usisahihishe sehemu hii, lakini akipiga mstari na asiandike nakala safi, hakuna sehemu itakayosahihishwa, akiwa labda hana muda wa kutosha.
Naam.
Kisha aandike nakala chafu tu, labda aandike katika aya au adokeze zile hoja zitasahihishwa, lakini ataadhibiwa kidogo kwa kutotiririsha ipasavyo kwenye aya na masuala ya aina hiyo.
Kwa hivyo kama hujajaza nakala safi lakini ulikuwa umejaza nakala chafu, na nakala chafu itasahihishwa.
Nakala chafu itasahihishwa. Ndiposa walimu wanapowaelekeza wanafunzi kule shuleni waambie hakuna haja ya kule kuondoa nakala chafu, kwa sababu unajua huu ni mtihani, ni mara yako ya kwanza kufanya mtihani wa kitaifa, muda umekwisha, umeandika tu nakala chafu na unapigiwa kengele, unaambiwa muda haupo tena wa kuandika.
Naam.
Kwa hivyo tuwahimize wanafunzi wasizoee kupiga mstari kwenye nakala chafu,
Aha. Kuifutilia mbali. Unajua ukipiga mstari inamaanisha umeifutilia mbali.
kuifutilia mbali.
Naam, nitaruka sehemu hiyo, labda najua pana maswali mengi, lakini labda ni sehemu mojawapo ambayo tumeijadili sana, lakini labda pakiwepo haja tutairatibu. Unaweza ukawasiliana tu nasi kupitia 21905, 21905 kama unahisi pana haja labda tuangazie sehemu hiyo zaidi, ama una swali ungependa basi tuweze kulijibu, 21905 tuwasiliane. Na bila shaka barua pepe dawatilalugha@gmail.com. Kama wewe ni mwalimu au bingwa mpenzi wa lugha ya Kiswahili ungependa kuwasiliana nasi labda kwa mapana zaidi, huenda arafa isikufae, basi wasiliana nasi barua pepe dawatilalugha@gmail.com. Na vile vile kando na hilo, unaweza ukatia maoni yako popote kupitia YouTube. Utaweza kupata bila shaka Dalmus Sakali account ile, una subscribe kisha unaweza ukafuatilia vipindi vyetu mbalimbali, bila kusahau West TV Kenya ni akaunti nyingine vile vile ambayo unaweza ukafuata na kupata, kufuata na kupata mengi tu kuhusiana na kipindi hiki na vipindi vyetu mbalimbali. Na Mwalimu Onyango, baadaye utatuambia Mwalimu Onyango mbona unakijua Kiswahili baadaye, lakini tuvuke na tugusie kidogo sehemu ya isimu jamii. Najua ni sehemu mojawapo ya karatasi ya pili.
Ya karatasi ya pili ni moja kati ya zile sehemu nne.
Nne.
Kama nilivyokuwa nikieleza, kuna ufahamu, ufupisho, sehemu ndefu ya alama 40 inayoitwa sarufi na matumizi ya lugha, kisha isimu jamii.
Naam. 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 Sarufi ile. Isimu jamii. Sehemu mboga sana. Sijui kwa nini kama kuna sehemu mojawapo ambayo binafsi sikuwahi hisi ugumu wake wakati wowote. Labda kama mkondo, naambia sasa hivi mkondo wa utahini umebadilika. Kwa mfano sehemu ya fasihi nimeona mengi yamebadilika kweli kweli katika jinsi maswali yanasukwa na kadhalika. Sijui kama sehemu ya isimu jamii ile ile moja wakuletee kwa mfano wakwambie sajili, labda sifa za register hiyo na kadhalika. Pana lolote la mno kuzungumzia katika sehemu ya isimu jamii labda kwa dakika moja?
Katika sehemu ya isimu jamii, ukipitia karatasi za miaka mingi iliyopita utapata kwamba maswala tainiwa ni mawili au matatu. Ni kuna hili swala la sajili ambalo ukiangalia karatasi nyingi tu utapata kwamba ni hilo swali tu ambalo limetainiwa.
Naam.
Mwanafunzi hupewa kifungu. Nakumbuka mwaka wa nimepitia hizi karatasi, angalia mwaka wa 2010 mwanafunzi akaambiwa, mtainiwa yule akaambiwa CD4 count, hajui mazungumzo haya ni ya wapi, ya simu, ya hospitalini. Sasa mwanafunzi amechanganyikiwa. Sasa ule utata wa isimu jamii mara nyingi hasa kuhusu sehemu ya sajili, unapopewa fafanua sifa tano za sajili ya bungeni, kila mwanafunzi atapata. Lakini mtaini naye yuaona kwamba haina haja mwanafunzi aulizwe swali la aina hiyo, atapewa kifungu kisha aulizwe kufafanua.
La moja kwa moja hivi.
Jambo la pili ni hili swala la kaida za lugha. Mara nyingi unapotaini katika kidato cha kwanza, cha pili, fafanua kaida tano za lugha, mwanafunzi haelekei kuzipata. Lakini utapata kuwa sehemu hiyo ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu imetainiwa mno kama nilivyosema.
Kuna maswali mengi yanayojitokeza kule. Angalia mwaka wa 12, 2012 na miaka iliyofuata. Ni hizo sehemu mbili kuu ambazo hutainiwa katika isimu jamii. Kwa hivyo ikiwa mwalimu hamuandai mwanafunzi ipasavyo, huenda asipate kile kinachohitajika. Labda umenipa dakika moja, lakini ningependa kuzungumzia kidogo kuhusu sehemu hiyo ya kaida za lugha, mambo yanayoathiri matumizi ya lugha katika jamii. Katika ufafanuzi wa wanafunzi, mwanafunzi atasema jinsia kwa mfano au umri. Amepewa alama ikiwa swali la alama mbili mbili, amepewa alama ya umri. Maelezo yake yatasema lugha ya mtoto ni tofauti na lugha ya mtu mkubwa. Sasa utashangaa ni vipi lugha, ni vigezo vipi vya lugha ambavyo huathiriwa ikiwa mtoto atazungumza na ikiwa mtu mzima atazungumza. Ndiposa nimeviona vitabu vingi. Kuna kitabu cha Pepeto kwa mfano, kina yale maelezo zaidi kwa anapozungumzia pale swala la jinsia kwa mfano, atasema ni vipi lugha huathiriwa na jinsia, umri, ni vipi umri kwa mfano, kasi ya kuzungumza kuhusu umri. Mtu anayemilisi lugha, mtu mzima atazungumza lugha kwa kasi ikilinganishwa na mtu wa umri mdogo. Kwa mfano, huwezi kutulinganisha na wanafunzi wa shule za msingi ukilinganishwa hilo swala la umri.
Naam.
Angalia umilisi wa msamiati. Msamiati wa lugha ya mtu ambaye ni mtu mzima, kuna upevu fulani wa msamiati, kuna ukomavu fulani wa msamiati. Mtoto msamiati wake kwa kuwa hajatagusana na lugha kila mara, hana msamiati unaofaa. Kwa hivyo ni labda ni sehemu ambayo tutajadili kwa kina katika kitengo kingine au
Aha, aha. Bila shaka. Kwa hivyo ni sehemu ambayo lazima uwe makini na lugha rasmi, bado sehemu hiyo utainiwa lugha rasmi, lugha ya taifa.
lugha rasmi utainiwa, hizo aina za lugha, lugha rasmi, lugha ya taifa na kadhalika.
Aha, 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 naam, naam.
Alafu labda kuhusu tena isimu jamii, ukiangalia swali la mwaka jana ni kama lilisukwa, swali la ba lilisukwa kwa namna ya swali la fasihi, vigezo vingine, mambo mengine ambayo atafanya yule msemaji katika ile sajili. Sasa unaona ni kama yanaibuka kama masuala ya kwa hivyo mwanafunzi anafaa kuelewa lugha kwa jumla katika isimu jamii.
Ya fasihi. Aha. Naam, mtazamaji, naona muda wetu umekwenda kweli kweli. Sehemu hii tusipohitimisha, lakini nahisi tutahitimisha. Tusipohitimisha basi si dhambi iwapo tutaratibu tena katika vipindi vijavyo. Karatasi ya pili tumegusia baadhi ya sehemu za karatasi hii. Mwalimu Onyango, tuje sasa katika sehemu ya sarufi na nitaanza na swali la jumla. Ni ukweli kwamba hii ndio sehemu ngumu kabisa katika karatasi zote za lugha ya Kiswahili? Pana hiyo dhana. Naomba ujadili hilo.
Sehemu ya sarufi ni sehemu ndefu. Huo ndio ugumu tena kwa baadhi ya watu, baadhi ya walimu, baadhi ya wanafunzi wanaona urefu wake ni swala la kuzingatiwa. Alafu yale maswali huwa madogo madogo, swali la alama moja, alama mbili, pia ni swala ambalo linalo hufanya sehemu ya sarufi kuwa tata kidogo. Kwa kuwa kuna adhabu ikiwa mwanafunzi atakosea, najua katika karatasi ya pili kila sehemu, makosa ya kila sehemu huadhibiwa. Si kwamba ni karatasi tu jumla ondoa makosa sita katika sehemu zote kule mwisho, hapana. Kila sehemu alama fulani zinaondolewa ikiwa mwanafunzi atafeli kisarufi, ikiwa labda hajazingatia ngeli, jibu ambalo ni sentensi, hajaianza sentensi hiyo kwa herufi kubwa, hajaweka makosa ijai, labda mawazo anayoibua ni mambo ambayo hayafai katika sehemu hiyo, ameulizwa kwa kutolea mifano, hajatoa mifano.
Makosa ya hijai.
Sasa inategemea maandalizi. Nimewahi kuwa na wanafunzi mwaka wa 16, mwaka mara nyingi naposema 16 na maana ya 2016.
Naam.
Nilikuwa na wanafunzi, baadhi ya wanafunzi ambao sarufi ilikuwa mteremko kwao. Baadhi ya hao wanafunzi wangepata alama 35, 30, na nitawaadhibu nihakikishe kwamba wamefanya kile kinachofaa. Na wakati huo tukapata alama nzuri sana ya Kiswahili kule Buchifi mwaka wa 2016. Kwa sasa kuna darasa langu fulani ambalo wanafunzi hata ukiingia darasani uwashtue, waambie Mwalimu, tunahitaji ukiwauliza kwa mfano tusome nini leo, watakwambia sarufi. Na mara nyingi utapata wao wakipata zaidi alama 30, 25 na zaidi katika sehemu hiyo ya alama 40. Kwa hivyo inategemea sana mwalimu mwenyewe na wanafunzi wake, yale mnayofanya darasani. Ukiwapa ukitumia ule ufunzaji wa kawaida wa kufunza nomino, wape mazoezi hapo katika vitabu vyetu vya kiada, wapa mazoezi, wanafunzi wana mazoezi 30, 40, inakuwa vigumu kwao. Ni lazima udhihirishe kwamba unaelewa kile ambacho unazungumzia darasani ili wanafunzi wakufuate kila mara. Unajua haya huwa masuala ya jumla, ni masuala ya jumla. Ikiwa utawaambia zile sentensi ni nyingi, huwezi kutunga sentensi tano ukasema ni hizi tu katika hii sehemu.
Naam, naam.
Kwa hivyo inategemea mwalimu na wanafunzi wake darasani ni vipi ambavyo kuanzia katika kidato cha kwanza. Unajua katika kidato cha kwanza kuna mambo mengi, kesho unafunza sarufi, kesho kutwa unafunza isimu jamii, ushairi na kadhalika, insha. Usipomweleza mwanafunzi kwamba hii sehemu ya sarufi inahitaji uzingatifu mkubwa, mwanafunzi hata makinika.
Najua ni sehemu ambayo ni pana na ina sehemu nyingi kweli kweli, lakini labda tutaanzia pale kwa sehemu zipi tutazipata katika karatasi hii.
Naam.
Najua huenda tusimalize zote, lakini labda kwa kutoa tu mifano, mwanafunzi anapodurusu hapa na pale, labda aweze kujikita katika lipi, wapi, kivipi. Labda kabla ya kuweza kuangazia ni sehemu zipi ambazo zimepuuzwa kiasi kwamba zinamweka mwanafunzi hatarini ya kuweza kupatwa nje ya maandalizi, na vile vile labda tutakuwa tunazungumzia ni vipi mwanafunzi anaweza akawaandaa wanafunzi wake ili kuhakikisha kwamba sehemu ya sarufi wanakuwa na ubora fulani. Tujadili sehemu ambazo zipo katika karatasi hii mwalimu.
Katika karatasi ya pili, hasa sehemu ya sarufi, ukiangazia yale masuala ya chuoni, kwa mfano vile vipengele vya kiisimu, fonetiki, fonolojia, mofolojia, semantiki na kadhalika, hayo ndiyo mambo yanayotainiwa katika shule za upili. Tofauti ni kwamba hawaelezi kuwa hii sehemu ni fonetiki, hii sehemu ni ya mofolojia. Na hata kuna ubaya gani kama mwalimu ukiwaeleza wanafunzi wako kuwa hii vipengele vya sauti na kadhalika ni fonetiki na fonolojia, ili waweze kuelewa kwa mapana. Tuanze kwa swala la kwanza la sauti. Zile sauti ukitagusana na walimu wengi utapata mwalimu anakuambia hii sehemu ya sauti sielewi. Wanafunzi wanauliza maswali, sifa za sauti mbalimbali, hii sauti ni aina gani? Hayo ni maswala ambayo ni muhimu ukiwafafanulia wanafunzi sauti zote darasani.
Hapa ndio yale yale ya guna, si guna, kagumu, sijui zinatamkiwa wapi.
Sauti guna, sauti hayo ni vile vigezo vya uainishaji wa irabu, uainishaji wa konsonanti, mwanafunzi aelewe. Na hata ukiwa darasani na mwanafunzi pia afahamu kupitia kwa jinsi unavyotamka darasani. Ukiwaambia wanafunzi kuwa irabu hutamkwa kwa ulaini, waone ulaini, uambie ni huo ni ulaini, hewa kutoka mapafuni imefika kinywani na haichachawizwi popote. Kwa hivyo unawaambia a. Ukiwaeleza kwamba ni sauti ya chini, ni irabu ya chini, waambie chini ni nini. Na mwanafunzi pia anahitaji kufahamu hiyo chini ni nini. Usiseme kwa mfano irabu a, chini kati. Chini ni nini, kati ni nini? Irabu e, mbele. Ikiwezekana wanafunzi waigiziwe e mbele, ulimi huinuka na kuwa kati kinywani na midomo hutandazwa. Wanafunzi watacheka darasani, lakini watakuja kuelewa kwamba mwalimu ame. Alafu ukifafanua labda vipengele vya konsonanti, ukiwaambia kwamba hewa hutatizwa inapofika katika zile ala za kutamkia, chuoni tulikuwa tukiita ala pahala.
Unajua najaribu kufikiria yule mwalimu ambaye ana athari ya lugha ya kwanza. Sasa yule anajaribu kutofautisha ga, gha na ka. Namwambia ka, akifika kwa ga bado namwambia nasema ka, si ka, nasema ka.
Tena ka. Lakini mara nyingi mwanafunzi, mwalimu amesaidiwa na chaki, ataandika ubaoni ile kaa anayozungumzia na wanafunzi
Sasa kidogo naam, naam, naam. Na wakijaribu wao, naam, naam.
wakicheka. Kwa hivyo hiyo sehemu ni muhimu, na katika maandalizi hayo, maandalizi ya sehemu hiyo, nimewaandalia walimu na wanafunzi Sehemu ya sauti katika kitabu changu cha Dira ya Sarufi ni makala tu niliyoandaa, nitashughulikia sehemu nyingine baadaye. Sehemu ya sauti zote nimeorodhesha sauti 26 za konsonanti, nikaandika namna na kila kitu. Si zoezi la kuwapa wanafunzi tafitieni hizo sauti. Utafiti, wanafunzi wa shule za upili mara nyingi hawana vitabu vya kufanyia utafiti.
Naam.
Ni lazima uwafae katika sehemu hiyo. Na katika kidato cha kwanza mwanafunzi akifeli, asipoelewa sehemu ya sauti, mara nyingi atachukia Kiswahili. Ataanza kuchukia Kiswahili, hayo mambo ya sauti yameniudhi. Akianza mambo ya sauti yameniudhi, kesho atasema mambo ya Kiswahili sitaki. Kwa hivyo ni lazima mwanafunzi aelekezwe ipasavyo katika sehemu ya sauti. Kuna kipengele cha silabi. Mwanafunzi anafaa kuelezwa maana ya silabi, aina za silabi na miundo ya silabi. Katika uchambuzi wa KCSE nimezipitia karatasi za mwaka wa 2000 hadi 2018. Sijaona swali la ainisha silabi, eti mwanafunzi ameulizwa taja aina mbili za silabi. Ni swali ambalo limejitokeza ndio, lakini sijaona likitainiwa, na ni muhimu umwambie mwanafunzi kwa mfano kuhusu silabi. Muundo wa silabi ni zile sauti zinazounda silabi. Muundo wa silabi, kwa mfano neno baba lina silabi mbili, mwanafunzi aelezwe. Alafu muundo wake wa silabi ya kwanza ba ni k konsonanti na i irabu, hiyo vokali. Huo ni muundo. Utapata kuna konsonanti mbili na irabu, tatu na irabu, irabu na konsonanti. Lakini katika aina za silabi ni lazima mwanafunzi aangazie sauti ya mwisho. Ukiwaambia darasani eti unaangazia sauti ya mwisho katika ba, neno baba, kuna sauti a hapo, kuna irabu a. Hiyo irabu a, maneno yanayo silabi zinazoishia kwa irabu ni silabi wazi. Mwanafunzi atakuja kuyafungua macho yake na kujua irabu, aina za silabi ni tofauti na miundo ya silabi. Ile silabi inayoishia kwa konsonanti, kwa mfano ma, m katika mtu, hiyo silabi ni silabi funge. Mwanafunzi aelekezwe. Kumekuwa na mjadala mrefu wa neno daktari. Wale walimu chipukizi, walimu ambao wamepata maarifa ya juu kidogo katika lugha watasema kwamba neno daktari lina dak, ambayo silabi ya kwanza ni dak, k ni silabi funge. Alafu ukiangalia mwelekeo wa utahini kwa mfano, utapata kwamba wengi wa watahini wanasema kwamba ni da kisha kistari ka, hiyo sauti. Ndiposa mimi huambia wanafunzi, ukiulizwa kutoa mfano wa neno, kutoa mfano wa silabi funge, moja kwa moja tumia neno mtu au mti. Usijiingize katika masuala ya daktari, daftari na kadhalika, haswa ikiwa umeulizwa mfano mmoja. Alafu sija aliangazia hilo swala la sauti mwambatano. Ni muhimu mwanafunzi ajuzwe na mwalimu wake sauti mwambatano ni gani, imeundwa kwa konsonanti mbili au zaidi na irabu, mwanafunzi aone na asipewe mfano wa cha ch, eti hiyo ni sauti mwambatano, kwa sababu hatuna c katika Kiswahili, ni ch ni sauti moja. Hiyo sehemu mwanafunzi wa kidato cha kwanza aelekezwe vizuri, ili akifika kule mbele asiwe na matatizo ya hicho kitengo cha sauti. Alafu kuna vile vipengele vya prosodia tulikuwa tukifunzwa wakati fulani. Kiimbo, shada.
Shada, naam.
Shada imetainiwa mno. Imetainiwa mno. Nini maana ya shada? Alafu sauti, katika kitabu cha Dira nimeonyesha hata maneno ambayo yametainiwa katika mitihani ya KCSE kuhusu sehemu ya shada. Kiimbo ni muhimu mwanafunzi aelezwe. Shada, mkazo unaotiwa katika silabi wakati wa kutamka maneno, kutamka maneno. Kiimbo, kupanda na kushuka kwa sauti wakati wa Kuzungumza. Sasa mwanafunzi aoneshwe huku ni kuzungumza na huku ni kutamka maneno.
Kutamka maneno.
Katika hii sehemu, sehemu ya sauti za Kiswahili, kama nilivyosema hapo awali, nimeziorodhesha irabu zote na konsonanti za Kiswahili zote, sauti mwambatano, silabi, shada na kiimbo. Na kisha kuna vile vipengele vya mofolojia. Mofolojia, ile miundo ya neno katika lugha ya Kiingereza ni morphology. Unajua ule utafiti wa Kiswahili na Kiingereza ni sawa, ni kule kuyabadilisha tu maneno, kuyaswahilisha. Kuna hivi vipengele vya kisarufi vya maneno, mofimu na viambishi. Hadi katika kidato cha 4 utapata kwamba mwanafunzi hawezi kujibu maswali yanayohusu mofimu na viambishi. Na maana gani? Itawezekanaje mwanafunzi aeleze kiambishi bila kutumia mzizi, neno mzizi? Hata katika utaini utategemea kuona neno mzizi. Kiambishi huambishwa wapi? Mwanafunzi ataanza kiambishi ni neno, huyu amenoa. Kiambishi hata wengine ni kule kuchanganyikiwa tu, ataandika kiambishi ni sentensi, kiambishi ni silabi. Kuna baadhi niliona hayo maelezo sijui katika kitabu gani, lakini ukifanya utafiti wa kina utaelewa kwamba kiambishi si silabi zote. Kuna viambishi ambavyo si silabi. Kwa mfano vile viambishi vile viambishi vya kauli. Ia, amemnywea. Ni nywe, silabi ni nywe pale, lakini kiambishi ni e. Sasa ukimwambia mwanafunzi kwamba kiambishi ni silabi utakuwa unampotosha.
Unampotosha.
Rafiki yangu Dalmus, mara nyingi utapata kwamba wanafunzi wanachanganyikiwa mno katika sehemu hii, na ni sehemu ambayo nimeishughulikia kwa kina. Utapata tofauti katika utaini wake. Mwaka wa 16, 17 wanafunzi walikuwa tu wakiulizwa onesha viambishi awali na tamati, onesha viambishi awali, onesha viambishi, ainisha viambishi. Lakini ukiangalia mwaka wa 15 na 18 kwa mfano, mwanafunzi ameambiwa andika neno lenye muundo ufuatao: kiambishi ngeli, wakati uliopita. Sasa badala ya kuambiwa aoneshe viambishi, ainishe viambishi, amepewa muundo wa neno na anatakiwa. Na hayo ndio mabadiliko ambayo yametokea. Ukiangalia miaka ya hivi karibuni katika utaini wa sehemu hiyo, utapata kwamba mtahini tena hataki mwanafunzi aoneshe tu viambishi awali na tamati, amepewa muundo wa neno. Mwaka wa 15, nafsi ya kwanza wingi, wakati uliopita, yambwa. Katika ufunzaji wa shamirisho ni vyema pia kumweleza mwanafunzi yule mtendo au mtendewa katika neno mara nyingi huwa shamirisho kitondo. Atampigia ma katika atampigia ni shamirisho kitondo, waweze kupewa sentensi ya aina hiyo.
Nacheka kwa sababu naona sehemu hizi zinazaana, ama sehemu hizi ni tawi ya sehemu ya kwanza. Huwezi ukaamini kwamba tulianzia katika sehemu ya sauti, sasa hivi tumefika kwa shamirisho. Kumaanisha iwapo ulinoa katika sehemu ya sauti, pana hatari kubwa kwamba labda utateseka mno. Masuala ya shada, kiimbo, utakuwa na wakati mgumu, huenda kusonga mbele. Masuala ya mofimu, viambishi, utakuwa na changamoto nyingi. Zungumzia sasa hivi ameelekea katika masuala ya yambwa na bila shaka tendwa na tendewa. Yamaanisha kwamba usipomakinika katika sehemu ya mwanzo, tafash ama tatizo inakuwa tayari ishaanza basi.
Naam. Ni lazima mwanafunzi aelekezwe kwa njia hiyo.
Naam.
Ukimwelekeza tu bila kumuonesha undani wa kile unachozungumzia, hata kuja kuelewa. Maswala yanaibuka kila uchao.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima mwalimu na mwanafunzi wake waendelee kujifunza zaidi. Sehemu hii usipojifunza, ukivitegemea tu vile vitabu vya kiada, eti tumefika ukurasa wa 20, zoezi huo, hata ukiwauliza wanafunzi watakwambia tumefika ukurasa wa 27.
Alafu zoezi.
Hilo zoezi hatujafanya mwalimu. Unajua ukiwa
Na wakati mwingi unaona yale mazoezi inakuwa ni kusaisha tu. Wakati ule nikifunza Kiswahili katika shule ya Imbale kule Kakamega na baadaye Bushangala, ilikuwa ni swala la tia alama tu, inakuwa kazi rahisi, lakini mtihani ujapo kesi zinaanzia pale sasa.
kusaisha mwanafunzi aelekee kufahamu chochote.
Aha, naam.
Ndiposa Ni muhimu kutafiti kama mwalimu wa Kiswahili. Unapofanya utafiti zaidi unamboresha mwanafunzi. Unajiboresha ndio, lakini unamboresha mwanafunzi. Tulipokutana na mwandishi wa Kigogo Bi Pauline Kea, alituelekeza kule St.
Colin Care, naam.
Peter's Mumias, alituelekeza kwamba sisi kama walimu wa Kiswahili tunahitaji kutafiti zaidi. Na ukitafiti kama mwalimu utamfaa mwanafunzi na utajifaa wewe mwenyewe.
Naam.
Na ni jambo ambalo labda baadhi ya walimu wa Kiswahili hawalizingatii. Kwa hivyo ni muhimu.
Naam, zaidi ya hapo?
Kuna sehemu nyingine ya viambishi na maneno maalum. Kabla ya sehemu hii ya viambishi na maneno maalum, nilikuwa nikizungumzia zaidi kuhusu mofimu na viambishi. Mwanafunzi aone vipande vya neno vilivyo na maana ni mofimu. Mofimu zinazokuja kabla ya mzizi na baada ya mzizi ni viambishi. Mwanafunzi aone huo mwelekeo. Hata wakati mwingine mimi hutumia hesabu. Kwa mfano, sizungumzii Dr. Kundu ambaye amekuwa hapa dakika chache zilizopita.
Naam. Naam.
Utapata kwamba ukichukua kwa mfano neno anasoma. Neno anasoma ni a na som a. Lina viambishi vitatu. Lina mofimu ngapi? 4. Kwa hivyo ukimwambia mwanafunzi mofimu ni x, tunatumia x mara nyingi katika wakati wa ufunzaji, x plus 1, x ongeza 1 ni mofimu za neno fulani. X pekee, tunapatana, x pekee viambishi.
Viambishi.
Kwa mfano ukiwa na neno anasoma, neno hili lina viambishi vinne, lina mofimu 4 kunradhi.
Mofimu nne, naam.
Viambishi ni vitatu.
Vitatu.
Kwa hivyo mofimu ondoa 1, x minus 1, zile mofimu ni 4, ondoa 1, utapata kwamba hivyo ni viambishi.
Kwa hivyo kwa ufupi mofimu ni viambishi pamoja na mzizi.
Anamcheza na itakuwa mifano mingi tu na pamoja na mzizi wa neno.
Aha, ndo mofimu hizo.
Huo mwelekeo wanafunzi wakipata hata kimzaha tu, nawaambia ni viambishi na mzizi ni mofimu, wataelewa. Ukiwaambia mofimu ondoa moja, na hiyo moja iwe sehemu ambayo ni kiini cha maana ya neno husika. Kiini cha maana ya neno husika, unazungumzia mzizi wa neno husika,
Kwa hivyo viambishi, hamna siku mzizi utakuwa ni sehemu ya viambishi. Hamna siku mzizi utajumuishwa katika viambishi. Pale ni mofimu. Unapoondoa mzizi basi viambishi vinasalia.
ni viambishi.
Naam.
Ukirudisha mzizi, mofimu zote sasa hizo ni 4.
Mofimu. Naam, naam.
Ni vyema kuwaelekeza wanafunzi zaidi na hata kufanya maswali ya mitihani ya kitaifa waone viambishi na mofimu kuanzia mwaka 2006. Nimeona si maswali mepesi sana, inahitaji mwalimu na mwanafunzi waketi na wazungumzie swala hilo. Kuna sehemu ambayo mara nyingi sisi walimu wa Kiswahili hatuifunzi mno, sehemu ya viambishi na maneno maalum. Na ukiangalia katika vitabu vyetu vya kiada, hivi vitabu vya kiada ni baadhi ya mambo ambayo hayajitokezi wazi. Swala la viambishi na maneno maalum katika kitabu cha Upeo wa Sarufi kwa mfano, utaona kwamba sehemu hiyo imedokezwa. Waandishi wa kitabu hicho wamezungumzia matumizi ya viambishi na maneno maalum. Neno vile lina maana gani? Litumie kwa njia tatu. Kihusishi, neno tuseme ingawa, matumizi ya vihusishi, neno jinsi, kwa mfano sipendi wanafunzi jinsi hiyo. Nini matumizi ya jinsi? Nioneshe jinsi nitakavyobeba, matumizi ya neno hilo. Ni muhimu kushughulikia sehemu hiyo na wanafunzi darasani. Ukiangalia katika kitabu cha Upeo wa Sarufi vimedokezwa ndio, lakini kuna vile havijitokezi. Jana nilikuwa nikiwauliza wanafunzi, unajua nimefanya utafiti zaidi. Sasa mimi huwauliza wanafunzi, hebu tuangalie jedwali la ukurasa wa 8. Kuna baadhi ya wanafunzi wana hizi nakala. Tuangalie ukurasa wa 8, maswali ya mtihani wa kitaifa kuhusu sehemu ya viambishi na maneno maalum. Kwa mfano mwaka 2001 tunaweza kusema katika chumba au Chumbani, matumizi ya ni. Ki, mwaka wa 2002 mwanafunzi aliulizwa kueleza matumizi matatu ya ki. Sasa baada ya kufunza sehemu hiyo kwa kutumia upeo wa sarufi, tukaliangalia jedwali, tukapata kwamba kuna viambishi na maneno fulani ambayo hata hayapatikani katika upeo wa sarufi.
Naam.
Kwa hivyo nikawauliza wanafunzi kimzaha tu, tufanyeje, tutoe wapi sehemu viambishi hivi na maneno? Lakini nikajua kwamba kuna kitabu cha Chemichemi ya Marudio kina kiambishi na, kiambishi ni, kiambishi ki, ku ambavyo viliachwa katika upeo. Nina maana gani? Nasema nini? Kama mwalimu ni muhimu unapowaelekeza wanafunzi uibue masuala mbalimbali, wenyewe waone kwamba ama wanahitaji kutafiti zaidi au wanasubiri mwelekeo kutoka kwako.
Naam.
Sasa nikawatafutia vitabu tu, shule yetu ina vitabu vingi tu. Kwa hivyo nikawatafutia vitabu vya Chemchemi ya Marudio. Nikawaambia angalieni ukurasa fulani, kuna ka tutakuwa tumesuluhisha swali la mwaka wa 2003. Ndio. Kawaambia andikeni. Kuna kiambishi kuu hapo, tutakuwa tumesuluhisha hilo tatizo la mwaka wa 2010 na 12.
Na 10.
Ndio. Kwa hivyo nikawaelekeza zaidi. Na mwalimu akiwa darasani anafaa kufanya hivyo.
Naam.
Labda kudokeza tu, mwaka jana swali hilo lilikosa, swali la viambishi na maneno maalum. Mwanafunzi hakuulizwa matumizi ya ji, hakuulizwa matumizi ya ku, hakuulizwa matumizi ya ka. Ni mwaka wa 2007 ambapo mwanafunzi aliulizwa matumizi ya kwa, atumie kwa namna mbili, kama sehemu ya kitu kizima, namna tendo lilivyofanyika mwaka wa 2007.
Kwa.
Na mara nyingi nilihudhuria kongamano fulani la Kiswahili kule mjini Eldoret, liliandaliwa na kaunti ya Uasin Gishu. Kuna mwalimu kutoka Kitui alikuwa akitusomea kwa haraka mambo fulani ambayo yatatainiwa. Ana umilisi sana wa karatasi ya pili. Akasema hili alikutainiwa mwaka 2007, mwaka jana alikutainiwa, lazima liwe. Huo ni mtindo bora wa ufunzaji, lakini si kule kumwambia mwanafunzi usisome sehemu hii haitatainiwa. Ukumbuke mwaka wa 16 na 7, mwaka wa 2015 na 16, lile swali la insha ripoti.
Naam.
Mwanafunzi akaulizwa, akaambiwa na baadhi ya walimu, ripoti ilikuwepo mwaka jana, usisome ripoti hiyo, iache, haiwezi kurudiwa. Mwaka 2016 swali lile lile likarudiwa, na nawakumbuka baadhi ya wanafunzi wangu wakaniambia, mwalimu tafadhali tufunze ripoti na kadhalika. Kwa hivyo ni njia bora ya ufunzaji, lakini tena mwalimu asimwambie mwanafunzi asi
Naam. Sehemu ya sarufi hiyo jamani. La, sehemu nyingi kwelikweli katika karatasi hiyo. Na najua mwanafunzi anamakinika kwelikweli, ana mtiririko wa aina yake. Mwalimu Onyango kutoka shule ya wasichana ya Turbo katika kaunti ya Uasin Gishu, bila shaka ambaye ametenga muda wake kuweza kuwa nasi. Mwalimu, muda wetu upo nasi, na labda nitaomba iwapo itawezekana, labda turatibu tena Jumamosi ijayo kama itawezekana nawe, au baada ya pale, kulingana na jinsi hali itakavyokuwa, ratiba yako upande wako wa pili, ili tuendelee pale pale. Kuna mengi hatujazungumzia nyakati na hali. Kwa mfano sikia mwingine anasema wakati meti milifu. Haya basi ndo yale yale. Zungumzia aina mbalimbali za maneno katika lugha ya Kiswahili. Hapana kitu ambacho nilikuwa nakimiliki mwalimu kama aina mbalimbali za maneno. Taja aina za nomino, taja aina za bila shaka vivumishi, vielezi, vitenzi, viwakilishi.
vielezi, viwakilishi, vihusishi na kadhalika.
Na kisha linalofurahisha zaidi ni kwamba baadhi ya yale maneno bado vile vitawi vile vinazidi hata zaidi, kwamba ukishataja aina ya vitenzi tena aina hiyo pia ina vijiaina chini yake. Najua ni sehemu ambayo labda tunaweza tukasimamia pale ili tumruhusu mwanafunzi kuweza kutafakaria yale ambayo tayari tushayazungumzia. Lakini karatasi ya pili naweza nikasema ndio nguzo kuu ya lugha ya Kiswahili kwa sababu siku zote chambilecho wala binwala, asiyejua ngeli basi hajui Kiswahili. Na ngeli najua ni sehemu ambayo ndio msingi wa karibia kila kitu katika karatasi hii. Na kando na hilo, Profesa Msarifu bin Bashashi, rafiki yangu sana, yeye naye akabadilisha akasema asiyejua msamiati basi ajui Kiswahili. Na kulingana naye basi asema utajuaje ngeli kama hujui msamiati wenyewe? Kwa hivyo lazima ujue neno lenyewe kisha ndo sasa utafute ngeli yake. Wote wawili, yote mawili, kitu kimoja. Kwa ruhusa yako naomba sehemu hiyo tuiachie pale.
Labda tutatenga muda zaidi wakati ujao tuzungumzie sehemu zilizosalia. Ulikuwa utangulizi tu, kuna mambo mengi hatujayazungumzia, kitengo cha aina za maneno, semantiki, ili tuelewe maana za maneno, aina za maneno zile, na vipengele vingi tu, sentensi ya Kiswahili bado, na zile sehemu tainiwa ambazo hatuziibui tunapoandaa wanafunzi wetu kabla ya kufanya mtihani.
No. No.
Kwa mfano kule kuunganisha sentensi, labda mara nyingi hatuzungumzii na wanafunzi darasani. Kwa mfano kuna anza na anza sentensi ifuatayo na kwa maneno yafuatayo, ni sehemu ambazo hatujazungumzia. Kwa hivyo itabidi nitenge muda zaidi nije tuzungumzie sehemu hizo.
Naam, ili tuweze kuangazia sehemu hizo. Kwa ruhusa yako naomba tutaelekea mapumzikoni, kisha bado narejea naye Mwalimu Onyango Johnson, tukizungumzia sehemu ya karatasi ya tatu, mfumo ule ule tu, na bila shaka huenda tukafanya hivi kwa vipindi viwili, vitatu, vinne, vitano vijavyo, ili kukufaa wewe mtahiniwa kunradhi, ambaye najua unajiandaa kwa faida ya mtihani wako. Hivi vitabu ni wewe mwenyewe umehusika navyo, japo si vitabu hasa, ni tuseme ni makala tuseme, naam.
Ni makala tu, makala tu.
Mwanafunzi anaweza akapata makala haya au mwalimu, ama ni kwa faida yako wewe na labda wanafunzi wa shule yako?
Mimi huviandaa vitabu ili viwafae wanafunzi wangu, lakini kupitia kwa masuala ya mtandao, wapi na wapi, utapata unapigiwa simu eti nahitaji nakala hiyo na kadhalika. Kwa hivyo nimekuwa nikivituma kwa njia ya posta, ikiwa unataka ni mwelekeo tu ili mwalimu aweze kuibua. Mwaka jana niliandaa kitabu nikakiweka mtandaoni, Dira ya Ushairi nikakiweka mtandaoni na walimu wakapitia, wakanifahamu zaidi. Nikaandaa dira ya fasihi vile vile nikaweka mtandaoni. Lakini nilipoandaa dira ya sarufi nikaona masuala ya kutiatia vitu mtandaoni. Kuna mwalimu rafiki yangu alinieleza kwamba usitietie kazi zako tu mtandaoni ovyo ovyo, huenda ukaathirika kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo ni kazi ambazo nimeziandaa kwa manufaa ya mwanafunzi, kwa manufaa ya mwalimu. Ikiwa mtu yeyote anakihitaji kitabu cha dira ya sarufi, haya makala, mimi hupigiwa simu tu kule mtandaoni, labda nitamwambia mtazamaji pale anapoweza kunipata. Mimi ni mwalimu wa Turbo.
No.
Ikiwa unahitaji nakala naweza kumpa mtazamaji namba yangu ya simu.
Bila shaka unaruhusiwa.
Ikiwa una kalamu au simu karibu, namba yangu ya simu ni 07 07 311 302 au 0702 771 671.
Katika lugha ya Kimombo 0707311302, alafu kuna 0702771671.
Na wale ambao wameyapokea makala haya wameyatukuza, wakasema ni makala mazuri. Yakimpata mwanafunzi ambaye ameandaliwa vyema apewe makala ya sarufi haya.
Naam.
Asipopata, bila shaka kutakuwa na tatizo.
Basi ndio hapo basi. Haya, mtazamaji, kwa ruhusa yako mapumzikoni, kisha tutarejea mfumo ule ule, japo katika karatasi ya tatu, karatasi ambayo tumeiangazia sana na Mwalimu Otieno, rafiki yangu Mwalimu Otieno, kama sijakosea.
Bwana Otieno ni rafiki yangu mkubwa, tulikutana mwaka wa 2012, enzi zile za mitihani ya migo, tukisaisha saisha kule katika shule ya upili ya Muslim Boys iko mjini Mumias.
Naam. Naam. Mumias pale.
Na muda huo wote tumekuwa washirika katika, tumeshirikiana katika mambo mengi. Ni rafiki yangu mkubwa.
Mnashabihiana sana kiuwasilishaji, pana kushabihiana fulani katika ule mtiririko. Mwalimu Otieno ni mmojawapo walimu wetu hapa katika dawati la lugha ya sasa sehemu ya pili ya fasihi. Bila shaka ametufaa sana mwalimu yule St Joseph Mumias kashikika leo, ndio maana basi hayupo nasi. Asante. Naomba kwako Hiran Mugaisi, alafu tutarejea labda dakika 35 sehemu ya mwisho.